Karibuni sana kuitazama Kipepeo Digital. Mimi naitwa Elijah Beyeza na kuomba usiache kusubscribe. Leo niko hapa katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe ambako kuna tamasha kubwa linaitwa Twenzetu kwa Yesu, ambako vijana wameweza kufurika kama unavyoona. Nimejaribu kuzungumza na vijana kutoka katika kanisa la KKKT Kisukuru. Wameweza kutoa wito kwamba sasa hivi vijana ni wavivu kwenda makanisani, ila kupitia ya matamasha watapata mwamko na kumtumikia Mungu.
Naitwa Jennifer Tenga, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mtaa wa Kisukuru. I'm very excited leo kuwepo mahali hapa kwenye tamasha la 10 la Twenzetu kwa Yesu 2025. Mimi kama kijana kwa kweli nimekuwa inspired kwa sababu vijana wengi sasa hivi wamekuwa wavivu kwenda makanisani, lakini kupitia hili tamasha la Twenzetu kwa Yesu linaleta vijana wote, linakusanya vijana wote, vijana tunaoenda kanisani, hata na wale vijana wanaovuta madawa kulevya, walevi. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana ambao kidogo hawaendi kanisani, hawamjui Mungu, tunaomba tubadilike, tuko nyakati za hatari. Kupitia hili tamasha la Twenzetu kwa Yesu leo, naamini kuna vitu vingi tutajifunza kupitia waimbaji, lakini pia kupitia mahubiri. Tumekutana na leo na watu wa sheria, wametoka sehemu mbalimbali, wamekuja kutufundisha kuhusiana na sheria. Kwa hiyo tunawasihi vijana tuweze kurudi kwa Yesu. Ndio maana hili tamasha lengo ni kubwa, tuweze kuacha madawa, tuweze kuacha ulevi, tuweze kuacha mambo yote ambayo hayampasi Mungu. Kupitia Twenzetu kwa Yesu itakufanya wewe kuwa kijana bora ambaye kesho utakuja kuwa mama bora na baba bora. Twenzetu kwa Yesu 2025, ishi kwa malengo.
Sasa Dajeni, unawashauri vijana?
Una neno lipi la kumwambia mchungaji wako?
Mchungaji wangu, namfikishia salamu mchungaji wangu anaitwa
Anaitwa nani?
Naitwa nani?
Frank Kimambo, ni mkuu wa jimbo letu la Kati, jimbo la Kati, au pia ni mchungaji wetu wa Kisukuru.
Ndio.
Tunakupenda sana baba Kisukuru, lakini pia tunajivunia kazi yako, tunajivunia kazi yako kupitia jimbo letu la Kati, tunajivunia kazi yako shirika la mitaa zote za jimbo la Kati, lakini sisi watoto wako wa Kisukuru tunasema tunajivunia wewe. Wewe umekuwa baraka, Mungu aendelee kukuimarisha, na tunakushukuru kwa leo kutuwezesha kufika vijana wengi mahali hapa.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Raymond Johnson Kisanga, ninatokea mtaa wa Tabata Kisukuru. Mimi ni mratibu wa kwaya ya vijana mtaa wa Kisukuru. Binafsi yangu napenda kupongeza kwa Upendo Media, lakini pia kwa waandaji wote wa tamasha hili pamoja na wadhamini wote. Tamasha la Twenzetu kwa Yesu linatujenga sisi kama vijana, linatufundisha, lakini pia linatuburudisha na kutukutanisha vijana wa rika mbalimbali. Kwa hivyo tunapata nafasi na fursa mbalimbali za kujifunza katika tamasha hili la Twenzetu kwa Yesu. Vijana wenzangu, ili usiweze kupotea, ni vyema ukahusika katika matamasha ya Twenzetu kwa Yesu namna hii, mahali ambapo vijana wote tunakusanyika, tunajifunza neno la Mungu, lakini pia tunapata fursa mbalimbali za kujuana sisi kama vijana. Kwa hiyo ni nafasi ya kwako wewe kijana, karibu sana katika tamasha hili la Twenzetu kwa Yesu. Binafsi tunasema Twenzetu kwa Yesu, ishi kwa malengo 2025. Karibuni sana vijana wote, tuendelee kuishi kwa malengo. Asante.
Vijana, kwa majina yangu naitwa Christopher Mbungi, ni katibu wa umoja mtaa wa Kisukuru, sharika wa Kimanga. Kipekee tunapenda kuwashukuru sana Upendo Media, tunapenda kuwashukuru sana walioandaa tamasha hili, baba yetu Askofu Geoffrey Malasusa, tunakushukuru sana. Na pia tunapenda kuwashukuru wote mliotuandalia tamasha. Tamasha hili ni nzuri sana, ni tamasha ambalo linatupa fursa kwa vijana, linatupa fursa kwa watu mbalimbali, media mbalimbali kama hii tamasha yetu la Upendo Media. Tunawashukuru wote kwa pamoja. Lakini lengo la tamasha hili kuanzishwa ni jambo la kujifunza neno la Mungu kwa pamoja, ndio maana lengo la tamasha hili. Sasa kijana, mahali popote unapotusikia, tunakukaribisha sana wakati mwingine tamasha la 2025, ishi kwa malengo kama kijana. Maana ya malengo, madawa ya kulevya epukana nayo. Ndio maana tunaishi, tunasema tuishi kwa malengo, yani ishi kwa mtazamo mbalimbali, ishi kwa malengo. Be the light. Tunawakaribisha tena 2026. Barikiwe sana.